Ebana, mambo vipi? Naitwa DR MARCO SENI MATHIAS, but leo kuna mada nimeona ikitrend sana mtandaoni. Mada hiyo ina trendi, wameposti kwenye page ya Wasafi na kisha wakaongelea vitu tofauti tofauti ambavyo kozi ukiviangalia ni vya ukweli, lakini watu wanabisha. Hebu mimi kama mwanasaikolojia wako tuendelee kuvijadili. Ebana, kuna jamaa mmoja alitrend sana, anajiita kama Komando Madafu, ambaye ni askari, ni komando ambaye ilisemekana kwamba yeye ni askari ila amekaa pale maeneo ya Ikulu Posta Dar es Salaam ni kama muuza madafu. Lakini leo kwenye kipindi cha Lavidavi kinachoongozwa na Diva the Boss, amezungumzia kwamba vitu tofauti tofauti ambavyo vimemsibu kwenye mahusiano yake, lakini kitu kikubwa ambacho amekiongea ndio maana hadi leo mimi nakileta hapa kwenu. Amesema kwamba amekaa miaka 4 hajawahi kufanya mapenzi kwa sababu ya mishemishe ambazo alizokuwa anazifanya. Je, hii kweli inawezekana? Hebu ngoja tusome comments za wadau hapo chini na kisha tutajipa majibu, na mimi pia nita comment kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoona. Haya, ukiangalia kwenye comments watu wengi wamecomment ujinga, lakini wengine wamecomment vitu vya maana. Mfano huyu hapa amesema ha ha ha, huyu anaweza kujaza kikombe akimwaga. Huyu amesema ili uwe komando, makomando ni watu ambao mafunzo yao lazima ukae bila kufanya mapenzi zaidi ya miaka 10. Huyu tabia zetu zinafanana, sema madafu ndio sijauza, muuza madafu na gym, okay, which country is this? Huyu ni mwananyeto huyo. Komando ana upwiru. Du, mwamba anajichua huyu. Umeona muuza madafu akaenda gym ya wapi? Umeona watu mjifunze kuelewa ndugu zangu, kazini ni wapi, mazoezini ni wapi, gym ni wapi, na madafu anauza saa ngapi? Ukipata jibu utaelewa. Ndugu captain anatuchi. Mwenye shida ya ndoa au kuwa single aitafute ni mtongoze zaidi. Umeona Winnie sio mtu mzuri sana. Ukija bila gadi, watu wamecomment vitu weni, hata sielewi, huwezi kuwa sawa maikomando. Lakini kinaga ubaga, ukiangalia mada hii ambayo imetrend sana kwangu mimi, naomba tu nishauri kitu kimoja kwamba je, inawezekanaje kukaa miaka 4 bila kufanya mapenzi? Hicho kitu kinaweza kikawezekana au kisiwezekane. Je, kinawezekana kivipi? Unakuta mtu yuko busy na ameamua kujitunza, au ameweka ahadi na mtu mwingine, au ameenda sehemu ambayo haijulikani. Of course sehemu ambayo yeye haijui. Of course anaweza akafikisha miaka 4 hajafanya mapenzi, lakini sometimes hisia sio kwamba zinakuwa zimpate, zinampata, ila akikumbuka kitu ambacho kilichomkuta kwenye mapenzi, basi anaweza akajizuia kwa namna moja au nyingine. Na pia comments za wadau, watu wengi wamecomment kiutani kwa sababu wanajua kwa dunia sasa hivi au kwa sasa hivi mtu mzima au kijana anayejielewa kwamba kwa sasa hivi hawezi akakosa mpenzi kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi naomba nifunge kwa namna hii kwamba swala la kufanya mapenzi miaka 4, hilo swala linawezekana. Je, wewe unaweza? Hebu naomba nidondoshe comment yako hapo ili na wewe ujipe majibu kwamba je, unaweza au huwezi. Sikiliza, naitwa DR MARCO SENI MATHIAS. Karibu tena kwa update za mapenzi.